Tosheka na ile kidogo uko nayo. Sasa uende uchukue shamba tuanze kukudefend. Oh, president is okay. Kuacha kugrab mashamba ya wenyewe.
Karibu tena wapenzi watazamaji, ni wapashe yale ambayo yametendeka. Kama kuna kitu kingine ambacho kitamfanya Rais William Ruto kupoteza uchaguzi wa mwaka 2027 ni kuhusika kwa jina lake kwenye unyakuzi wa mashamba katika taifa letu la Kenya. Scandals za unyakuzi wa mashamba, jina lake Ruto halikosi. Hata kipindi ambacho alikuwa mbunge wa Eldoret North, tangia hapo nyuma, majina yake yalikuwa yanatembea kwenye kesi za unyakuzi wa mashamba. Tukianzia Ngong Forest, kipindi ambapo alikuwa ni waziri wa kilimo, alipokuwa naibu rais, mambo ya mahala ambapo ameweza kujenga hoteli yake jijini Nairobi, Weston Hotel, Taita Taveta, shamba ambalo ako nalo jijini Naivasha, shamba ambalo anamiliki pale ni la utata, na la hivi punde ni shamba ambalo inasemekana kwamba aliweza kununua kutoka kwake Samuel Tunai upande wa Narok County, Angata Barrikoi, mahala ambapo mpaka watu wake wa nyumbani Kalenjins waliweza kuandamana wakisema kwamba hawaoni wakimchagua tena mwaka 2027. Mr. President Ruto ameweza kuonywa mpaka na wale watu ambao wamekuwa wakimsaidia kupiga kampeni za serikali ya Kenya Kwanza. Mfano, kuna huyu mwanablogu ambaye alikuwa anaishi Marekani, sapota mkuu wake Rais William Ruto, mwenye anaitwa Cosmo Choy. Cosmo Choy siku za hivi punde alirejeshwa katika taifa letu la Kenya na Mheshimiwa Ruto, akapewa shilingi milioni 10, akanunuliwa nyumba jijini Nairobi, akapewa Prado na mlinzi. Kwa wale ambao hamjui, sisi tunajua kazi yake ni kupigana na wale ambao wanapingana na Rais Ruto kwenye mitandao ya kijamii. Lakini inaonekana kwamba payslip yake Cosmo Choy imeweza kuchelewa mwezi huu, kwa sababu hii wiki ambayo tuko ameweza kuamua kumwambia William Ruto kweli. Juzi aliweza kumwambia Rais Ruto kwamba Raila Odinga hawezi akakusaidia, kimbia umtafute Gachagua ndiye atakuokoa. Raila Odinga yuko kwenye biashara. Hii leo Cosmo Choy anamwambia William Ruto kwamba licha kwamba ninakusapoti, siwezi nikapendekeza uendelee kuwaibia wananchi mali yao, uendelee kuwaibia wananchi mashamba yao. Listen to Cosmo Choy. Inaonekana kwamba mshahara wake umepunguzwa ama umechelewa.
Mr. President, my good friend, maneno ya mashamba, uko na shamba Sugoi, Taita Taveta, Kilgoris, Machenga. Hii ingine wachana nayo. Hii itakuletea scandal and nobody will defend you. I'm telling you as a brother. Hii shamba watu wamekufa. Kama ni wewe unataka kunyakua hiyo shamba, forget it. Hiyo itakuletea scandal kubwa and nobody can defend you. Tosheka na ile kidogo uko nayo. Sasa uende uchukue shamba tuanze kukudefend. Oh, president is okay. Kuacha kugrab mashamba ya wenyewe. Watu wamelia sana. Kama mwingine nimeona kama hiyo shamba Tanui alikuushia na ni mashamba ya watu, mmoja alipeana title deed. Hiyo ni mbaya sana. Shame on you, Mr. President. Wachana na hii shamba, uko na mashamba ya kutosha. We can't be dealing with scandal, scandal at have to the president sababu tunampenda na anagrab shamba za watu. Hii shamba wachana nayo.
Nakwambia ukweli kama mwanaume. Like you are good friend. Ila mtu anakupenda siku mingi na unajua. Hii shamba tosheka na ile uko nayo. Shamba ya hao watu wamewawa, kama unataka kugrab itakumalizia kisiasa. I swear and I'm telling you and I'm warning you my brother. Tosheka na kidogo. Shamba kugrab aje? Kenyatta aligrab. Unajua hii vitu ikienda at one point watu watakosa mashamba. Hata hii mashamba ya Kenyatta itanyakuliwa na watu. Sababu they can't live, hakuna shamba, mtu mmoja amegrab half of Kenya. So it's not good. Ndio mimi nasema I'm supporting you, lakini maneno ya mashamba wachana nayo. We don't want scandals. We don't want scandals. Kwa sahi focus 2027. Shamba waachilia watu. Wakale wenu wamelia sana. Paka mama ingine mbili wanabeba Biblia. Kilio mbaya. Unataka mashamba unafanyia nini? Ukikufa unaacha hiyo vitu yote ulimwengu. Alafu hiyo mashamba family watu watanyakua. Unajua utaachia family shida mingi. Ndio mimi nasema ninakupenda, wachana na maneno ya mashamba, withdraw kama ulikuwa umelipa ama nini, urudishiwe pesa yako, wacha wakale wakae na maisha yao. That's what I can say. Watu wengine hapa wanasema, oh, I love you Mr. President. Kila mtu alikuwa anaambia Moi hivyo, wakaenda. Kibaki hivyo, Uhuru hivyo, wako nje. Wale walikuwa wanapenda Uhuru wanasema yeye I'll die with you, wako. So it happens. Wachana na mashamba, wacha wakale wakae maisha yao.
Imagine mahala ambapo pa hivi punde Rais Ruto ameweza kuhusika kwenye unyakuzi wa mashamba ni Angata Barrikoi. Niliona mpaka mbunge jirani mwenye anaitwa Ngeno Ngong Ngeno akiandamana akisema kwamba kama kuna kitu ambacho kitavunja urafiki wake na Rais Ruto ni kuona wananchi wakilia kwamba wameweza kunyang'anywa mashamba yao. Just imagine, niliona akina Ajuza wanalia, wengine wamenyoosha Biblia, umesikia Cosmo Choy akisema wakilia wamepokonywa shamba lao. Na hawa wananchi wa Angata Barrikoi walieleza kwamba walipewa hatimiliki ya shamba hilo kipindi ambapo mtu ambaye anaitwa hayati Daniel Moi alikuwa mamlakani. Kipindi cha Moi hawakupokonywa, kipindi cha Kibaki hawakupokonywa, kipindi cha Uhuru Kenyatta wanapokonywa leseni ya kumiliki lile shamba, hatimiliki. Ninakumbuka kuna kipindi ambacho James Aggrey Orengo aliweza kusema kwamba serikali inakula watu wake. Ninaamini sasa hivi kwamba serikali imeanza kukula watu wake. Kando na kutofanya kazi kwake Rais Ruto, kando na mauaji ambayo yaliweza kushamiri ya vijana wa Gen Z ambao walikuwa wanalalamikia utawala mbaya, kando na utekaji nyara, na kando na ukosekanaji wa ajira kwa vijana, na kando na ongezeko la ushuru, unyakuzi wa mashamba utakuja kusababisha Rais Ruto kupoteza uchaguzi wa mwaka 2027. Mimi si nabii, ila hebu niambie, wewe ni mtu ambaye anatoka Rift Valley. Umeona wenzako wameweza kunyang'anywa shamba, na hilo shamba wamekuwa wakimiliki tangia kipindi cha Moi, cha Kibaki, cha Jomo Kenyatta, chake Uhuru Kenyatta, alafu sasa hivi wanapokonywa license, wanapokonywa hatimiliki, title deed, wakiambiwa wao si wamiliki. Tena utapigia mtu ambaye anawapokonya mashamba kura? Kama sasa hivi ni kipindi cha kwanza Wakenya wanapitia haya, what about akishinda kipindi cha pili? Anyway, niliona ni vizuri niwaelezee yale ambayo Cosmo Choy anayazungumza. Sasa nyinyi ndio mtaamua kile ambacho mtakifanya. Mchague serikali hii muirudishe mamlakani, ama mlete serikali nyingine mpya. See you in the next video.